Mwanadada Mange Kimambi siku ya leo amekuja na taarifa mpya kabisa ambayo watu wengi tulikuwa tuijui inayomhusu mwanadada Paula pamoja na Kajala. Tunafahamu, tulio wengi tunafahamu kabisa Paula yuko masomoni, yuko Turkey anasoma, na watu wanasema kwamba anasoma daktari, kuna wengine wanasema kwamba anasoma mambo ya urembo vitu kama vile, lakini wengi wadai ni udaktari. Mange Kimambi leo amekuja kutupa taarifa ambayo hatujawahi kuisikia, kwa mara ya kwanza tunasikia kwake. Na mara nyingi Mange Kimambi amekuwa ni mdada fulani ambaye anakuwa akiongea kitu watu wanaamini sana, na hata kama mkimbishia kwa wakati huo, mkikataa kwamba hapana bana anazingua, ipo siku itakujitokee, halafu anakuja kuambia jamani, nishakwambia hiki kitu na mlinibishia, mlikataa. Sasa leo amekuja kutuambia kwamba Paula hasomi, Paula hasomi, ila mama yake pamoja na Rayvanny wameshirikiana kwenda kumpeleka Turkey, kama vile kumficha, mwisho wa siku wanakuja kumrudisha tena, lakini anadai kwamba hasomi. Yeye amekuja kuposti, kuna video moja hapa, kuna mtoto mmoja alikuwa anacheza wimbo wa Zuchu na aliweza kupostiwa na mama yake ambaye ni Kajala, yani aliweza kupostiwa na mama yake na Paula. Anakuja kuandika kwamba nashukuru Mungu sana sijawahi kufeki maisha eti Paula hasomi. Aha, haya bana. Akaja huyu akaja kusema kwamba Mange Kimambi akasema kwamba sijawahi kumsemea mtu uongo hata siku moja, sijawahi kumsemea mtu uongo hata siku moja, na kama nikiandikaga habari ambayo nagundua sio kweli huwa narekebisha mwenyewe faster. Sasa kwamba sina ubaya na wewe at all, sina ubaya na wewe kabisa Kajala, ila wewe ni star na mwanao pia ni star, ndio maana habari zenu tunaziandika mitandaoni. Kuna watizii wengi huko Turkey, sio sehemu ya kuweza kuficha chochote, na aliyeniletea hii ni mtu ambaye anazo evidence kabisa kwamba mtoto wako hasomi. Akasema kwamba anyway it's no, akasema kwamba anyway it's only a matter of time, kwamba ni swala tu la muda, tutaona nilichokisema leo kitakuja kujionyesha chenyewe hadharani, alafu mtaanza ila Mange alisemaga, ila kweli Mange alifanya kile kineki. Akasema sijawahi kuwa na habari za uongo hata siku moja. Anyway, tunahamia kwenye app muda sio mrefu, lakini ni kwamba Paula hasomi. Baada ya hapo watu tunaona wamelalamika sana, wakisemekana wakamripoti Mange Kimambi. Akaja kuongeza ujumbe mwingine kusema kwamba jamani, sasa mnaripoti posti zangu ili iweje? Jamani, kesi imeshaisha hiyo. Paula hasomi huko Turkey. Paula hasomi huko Turkey. Mimi ni yule yule niliwaambiaga stori ya Mwarabu na Sara, mkasema uongo. Mwisho wa siku Diamond akaja kuimba yeye mwenyewe ndo mkaniamini. Mimi ni yule yule niliwaambiaga kuwa Harmonize na Wolper wameachana na kwamba Hamo yuko na mzungu. Mwisho wa siku mkaja mkathibitisha wenyewe. Wahusika wakagoma kabisa, ila mwisho wa siku mambo yakawekwa hadharani. Mimi ni yule yule niliwaambiaga Shamim na mmewe wanauza unga madawa kulevya, mkanitukana kuwa nina wivu sababu anavaa madini. Leo Shamim na mume wake wanatumikia kifungo cha maisha. Niliwaambiaga Harmonize anahama Wasafi, mkabisha. Nilisema, mkasemaga ni uongo. Nilisema mdogo wangu amekata utumbo wa Maspetu, mkabisha, na muhusika naye akagoma kabisa mpaka Wakenya walivyokuja kumdai, ndo mkaamini. Nilisema ukweli jamani, sinaga mambo ya kumsemea mtu uongo, na kama nikikosea huwa narudi kurekebisha habari. Kwa hiyo hili la leo it's only a matter of time, leo watabisha wenyewe, lakini ni kwamba Paula hasomi, ila muda ukifika mambo yatawekwa wazi. Nawaambieni Paula hasomi, nimerudia tena na nitarudia tena. Aliyeleta hii habari kasema ataleta evidence zote. Sasa tutaonana kwenye app wiki hii inayoanza. Paula hasomi. Huyo ni Mange Kimambi amesema Paula hasomi, na aliyempelekea habari hizo ni mtu ambaye ni mkubwa na ana evidence zote. Paula yuko kule na Turkey anazurura tu na anafanya mambo mengine, lakini sio mambo ya shule. Wewe sijui una maoni gani? Drop comment yako nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.